Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Nilikueleza kwamba tutakapokuwa na rejea rejea tutakuwa na wageni wetu katika runinga hii ambayo unaienzi sana ya Boss. Kumbuka tutakuwa tunajadiliana masuala kuhusiana na boxing. Manake mpira wa boxing si wengi wanaielewa ni mchezo wa aina gani. Wengi wanafikiria kwamba boxing ni vita, lakini tunaye mkufunzi hapa wa boxing pamoja naye mwanafunzi wake mmoja ama mchezaji wake wa boxing. Watakuwa wanatueleza mengi zaidi kuhusiana na je, boxing ni mchezo gani na Kenya haswa kuna wachezaji kama kina nani ambao wanacheza katika boxing. Wakati tunataja boxing utakumbuka kwamba kunaye yule mchezaji ambaye anajulikana sana na wengi ambaye anajulikana kama Conjestina Achieng ambaye alikuwa bingwa haswa katika taifa hili la Kenya. Ni wengi wanamjua sana Conjestina Achieng, hata watu ambao wamezaliwa zaliwa hivi juzi utakuta kwamba unapozungumzia Conjestina Achieng wengi wanamjua. Kwa hivyo moja kwa moja, kumbuka tutakuwa nawasiliana nanyi moja kwa moja katika nambari iliyoko pale chini katika runinga yako. Unaweza tuma ujumbe ukiuliza swali, mkufunzi yuko hapa ambaye atakuwa anajibu masuala hayo ya boxing. Kwa hivyo coaches, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja na mchezaji wako karibu sana. Karibu katika runinga ya Boss. Leo tunazungumzia masuala na boxing na uko hapa hivi utakuwa unatueleza mengi zaidi. Kwa hivyo coaches, kwanza kabisa labda mtazamaji anataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Crispin Peter Onyango. Mimi ni mkufunzi wa Chaos Boxing Club ambayo iko Mlaleo, na bado niko na club inaitwa Junda Boxing Club, so ni vilabu mbili ambapo at least najaribu kucoordinate huku na huku kujaribu kuleta vijana pamoja wacheze mchezo wa ngumi. Tena bali na hiyo, mimi ni Secretary General wa Mombasa County Boxing Association na bado ni Assistant Secretary General wa Boxing Federation of Kenya.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kwamba huyu ni katibu wa boxing hapa katika kaunti ya Mombasa na pia ni Assistant Secretary Boxing Federation of Kenya. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba leo tuna mambo mengi kuhusiana na boxing, anaielewa sana boxing ni nini. Kumbuka hivi majuzi katika eneo la Mshomoroni katika kaunti ya Mombasa, uwanja wa Kadongo, kulikuwa na boxing ambaye yule mwaniaji ya wakilishaji wadi wa kule Mjambere aliweza kuandana. Tuliweza kushuhudia kweli boxing, wengi wanaienzi, manake mashabiki waliweza kujitokeza kwa wingi sana kuweza kufuatilia moja kwa moja kuhakikisha je, boxing ni nini. Unajua tunapozungumzia boxing wengi wamekuwa wanaiangalia kwenye runinga, lakini yote tisa kumi ni kwamba hapa leo tutaweza kuelezwa je, boxing mshindi anashinda vipi. Kwa hivyo karibu na mimi pia tunaye mchezaji wa boxing, labda ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Evelyn Mutheu. Mimi ni boxer katika KO Boxing Club.
Ni mwanadada ambaye jinsi ambavyo unaona kweli inaashiria kwamba ni mchezaji wa boxing. Kwa hivyo coaches, moja kwa moja mchezo wa boxing labda wengi hawaelewi boxing ni nini. Labda boxing unaweza elezea aje watazamaji labda wajue boxing ni mchezo wa aina gani? Unahusisha nini? Tunaona katika mpira wa soka inahusisha mguu, kichwa. Je, katika boxing tunatumia labda nini haswa?
Asante sana na ningependa kuambia kwamba boxing ni mchezo ambaye inahusisha mikono. Kwa ufupi tunaweza sema boxing is a combat sport. Na boxing nafikiri watu wengi sana wamekuwa na taswira tofauti sana ya kwamba hii boxing ni mchezo ya wahuni. Hiyo nafikiri imekuwa ni mawazo potofu sana. Boxing ni mchezo mzuri sana ambayo ni boxing pia kwa ufupi ni ajira, na boxing ni mchezo ambayo inaleta vijana pamoja, inawasaidia kwa mambo mengi sana kwa maisha.
Je, boxing kuna vitu kadhaa katika soka unapozungumzia red card, unapozungumzia anti-ball, labda katika boxing watu wanapopigana, labda mtu anafaa asifike ama asivuke mpaka hadi wapi?
Okay, asante sana kwa hiyo swali. Mimi kwanza nafikiri ningependa kukujulisha kwamba nimekuwa bali okay, kabla sija transit kwa coaching nilikuwa referee and judge, a trained referee and judge. Na kuna sheria, boxing iko na sheria yake. Kuna sehemu ambapo itakani upige mtu na kuna vitu ambazo pia itakani ufanyie mtu ukiwa kwenye ile jukwaa. So boxing, kitu Ya kwanza itakikani upige underbelt, itakikani uende below the waistline. Na kitu kingine pia boxing ifai upige mtu maybe kwa nyuma huku. Boxing mtu akienda chini, ifai umpige akiwa chini, na lazima always unamsikiza referee and judge. Ule referee ambao yuko kwa jukwaa na wewe. Akikwambia stop, inafaa ustop, usonge kando. Akikwambia okay, kwa sababu kuna wale labda wanapigana wanakuja wanashikana, ifai uhold, inafaa unawachilia mwenzako. Kuna mambo mengi tu kwa boxing pia, kama vile tu mpira. Kuna mafaul, unaona, kuna vile mtu anaweza kuwa anapiga mwenzake na hataki yeye apigwe, so ule akienda kumpiga yeye anamshika, unaona, ile ku avoid maybe yeye pia asipigwe. So hapo referee ataingia kati na atasema break, so inafaa mwacha usonge nyuma.
Labda nikikukata kidogo coaches, labda utakuta kwamba katika mchezo wa soka, mchezo ule mwingine utakuta kwamba unapofunga goli tunahesabu kwamba labda hiyo ni alama 3. Je, katika boxing alama upeano vipi?
Naam, sasa boxing katika scores kuna kulingana na sheria saizi ya AIBA ambayo iko sahihi, kuna kitu tunaita 10 point a must. So wale wanapoingia kwenye jukwaa, kila mmoja huwa ako na point 10. So zile deductions huanza kulingana na vile we mwenyewe umefanya nini, umekuwa scored. Umeona? So kwa mfano ukipigwa ukaenda chini ukapata counts ile, ukipata counts automatically points zinakuwa deducted kwako. Then kuna zile public warnings. Umepewa warning, alafu warning ya kwanza, I mean caution, alafu imekuja ikakuwa public warning, unakuwa deducted point. So ule ambaye atakuwa amebaki na points nyingi ndio sasa atabaki kuwa winner. Yeah.
Labda niingie kwako Evelyn. Labda nini haswa ilikufanya kuingia katika mchezo wa boxing? Tunaye mchezo wa soka, tunaye raga, tunaye ile athletics. Labda nini kilikufanya uingie ama ujitose katika mchezo wa boxing? Licha ya kuwa tunaona kwamba wanadada wengi unapopigana, tunaamini kwamba wanadada labda ni watu ambao hawafai kuhusika katika huu mchezo, ama kulingana tuna taswira ama mtazamo wa watu wengi, wasichana wamechukuliwa kwamba labda boxing ni ya wanaume. Je, nini haswa ilikufanya wewe ujitose?
Kwangu binafsi labda niseme kwamba boxing ilikuwa passion yangu tangu nizaliwe. Na pia boxing ni game nzuri. Ukiingia hiyo ni game ni mzuri kwa fitness, kitu ya kwanza, ni mzuri kwa mental health, alafu ni mzuri tu na iko na opportunities zake. Yeah.
Labda ulipojitosa katika mchezo wa boxing, labda wazazi wako walikuwa na kama kukukataza ama kulikuwa tu ni kawaida?
Siwezi sema walinikataza, ila ilibidi niwadhihirishie kwamba ni game nzuri, kwamba hawawezi tu kubali vile unafanya hiyo kitu, wao hawaelewi madhumuni yake, hawaelewi maana yake. So inabidi uwaonyeshe kwamba hii game ni game nzuri.
Labda katika chuo ama shule ya msingi, shule ya upili, ulipata ile opportunity ya kuweza kushiriki katika mashindano labda ya boxing?
Hapana. Kwanza Kenya saa hii system ya Kenya boxing haijakubalika vile. Haijaingizwa kwa mashule. Tuseme ilikuwa dream yangu kutoka nikiwa mtoto mdogo, ila sikupata ile chance kwa sababu in most of the high schools Kenya, hata primary schools hakuna boxing.
Na mpenzi mtazamaji, kumbuka ninaye Evelyn hapa ambaye ni mchezaji wa boxing. Pia tunaye mkufunzi wake hapa ambaye pia ni yule assistant secretary wa Federation ya Kenya. Amesafiri kwenda mahali pengi haswa katika mataifa ya katika dunia hii, ameenda mahali pengi sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana experience kuwa yule secretary katika kaunti ya Mombasa pia ama yule chairman wa Boxing Association, si rahisi vile. Si rahisi vile. Kwa hivyo kama una swali lolote moja kwa moja katika runinga yako pale chini unaweza tuma arafa na tuweze kuwasiliana nawe moja kwa moja. Swali lako labda, je, unahitaji kujua boxing ina mambo yepi ama yepi? Kwa hivyo yote tisa ni hapa ndani ya Boss TV ambapo tutakuwa tunaangalia moja kwa moja. Kocheza hapa katika kaunti ya Mombasa. Ni kaunti ambayo kuna michezo mbalimbali, kunaye mchezo wa raga pia, kuna mchezo wa football ama soka na kuna michezo mengi sana lakini sijashuhudia labda boxing sana sana. Labda katika kaunti ya Mombasa boxing inafanya vipi?
Nafikiri labda wacha niseme kuwa we labda ndio hujakuwa mwenye kufuatilia sana mchezo wa ngumi.
Aha. Aha.
Lakini boxing imekuwa Mombasa Toka enzi zile. Tumeproduce ma champions wengi sana. Kuna kina Evans Ashira Oure wametokea hii Mombasa na wamekuja wakakuwa ma world champion na nini na kila kitu, unaona? So boxing imekuwa iko Mombasa tangu kitambo na iko mpaka leo. Naam.
Labda asua kuna mambo ambayo labda wachezaji wa boxing labda wanafaa kufanya. Utakuta kwamba kuna vyakula mbalimbali mchezaji wa boxing anafaa labda atumie. Labda Evelyn, vyakula kama gani labda mchezaji wa boxing anafaa kutumia, labda kuna gani ama chochote tu anaweza kutumia?
Mchezaji wa boxing naamini anapaswa kutumia chochote ambacho kinasaidia mwili wake. Maana saa zile unafanya boxing, hiyo time ina need ukuwe na energy kitu ya kwanza, ina need ukuwe na mwili yenye ni stable. Sio mwili ambayo inakusumbua, usikuwe unaumwa na mahali fulani, itakutatiza vile. Kwa hivyo unakula vyakula vyenye vinasaidia mwili, vinaongeza nguvu na pia unakuta kwamba mwili wako uko sawa.
Kwako coaches, labda hapa katika kaunti ya Mombasa, labda kuna changamoto ambazo timu ya boxing labda inapitia?
Changamoto ziko nyingi tu, na mimi kwanza naweza sema changamoto kwanza ambayo iko ni ufadhili. Sisi kama Mombasa County tunakuwa na game nyingi tu, na watu ambao wamekuwa wakitusaidia kwa kusema kweli ni federation ya juu. Hata katika hizi matournament tunaenda, tumejaribu kwa kusema kweli, tumejaribu. Siwezi sema sana ati maybe kuna uzembe kwa county ya Mombasa, but pale mwanzo kuna time tulienda the Mayor's Cup na nakumbuka ilikuwa ni 2015. County ya Mombasa nafikiri ilitusaidia na fare peke yake, ticket peke yake. Hiyo tulipata, tunashukuru Mungu kwa sababu unajua usiposhukuru jambo ndogo hata ile kubwa pia huwezi shukuru.
Kabisa kabisa.
Yeah. Sasa na ingine nafikiri tumekuwa tukienda magame tunapeleka maproposal inakuwa kidogo ni mtihani. So ile kitu mimi naweza sema hii kaunti ya Mombasa naona kama mpira labda ndo wamefocus sana kwa mpira. Na boxing pia ni sports kama sports zingine. So kama tunaweza pata ufadhili, potential iko potential, na nafikiri wewe ulikuwa kule Kadongo last weekend na ukaona vile vijana wako na ile motisha na kila kitu, wanataka hii game ya boxing.
Kabisa kabisa.
Unajua sisi wote hatuwezi kuwa footballers.
Aha, kabisa.
So kuna wengine wanapenda hii, kuna wengine wanapenda hii. So kama tunaweza kuwa empowered kidogo na sisi pia tusaidiane nao vijana, nafikiri boxing itafika mbali. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona pale katika runinga yako, utakuta kwamba katika eneo la Kadongo, kaunti ya Mombasa, ilikuwa ni boxing ambayo ilikuwa imeweza kuandaliwa haswa kuleta vijana pamoja na kuweza kuangalia talanta. Unajua tunapozungumzia talanta, kila mtu ako na talanta tofauti tofauti, si soka peke yake, labda si raga peke yake, si kukimbia peke yake, bali vipawa tofauti tofauti. Kwa hivyo chini kwa chini pale ni jinsi ambavyo ilikuwa katika eneo la Kadongo ambapo tuliweza kuona vijana haswa chini ya umri 12, vijana ambao labda wako zaidi ya miaka 20 pia wakiweza kucheza mahali pale, na kocha hapa alikuwa ni baadhi ya watu ambao walikuwa mahali pale kuweza kushuhudia mchezo huo ukiweza kuendelea. Labda coaches, katika kaunti ya Mombasa tunapoandaa labda mashindano haya ya boxing, unakuta kwamba ile ring ambayo wachezaji wanachezea hutoka haswa wakati mwingi katika eneo la Nairobi ndio iweze kufika hapa. Labda kaunti ya Mombasa inafaa kufanya nini labda ndiposa tuwe na ring haswa tunapoandaa mchezo tuwe katika hali ambayo si mgumu sana?
Kwanza boxing ring imekuwa ni challenge ya kwanza. Kwa sababu boxing ring sisi kama Mombasa County hatuna. Kuna boxing ring ilikuwa ni ya SportPesa na ilikuwa kwa hali mbaya sana. Ilikuwa in fact ilikuwa inahitaji substantial repairs. Na sisi kama federation, hata mimi niko katika federation ya national, tulikaa chini tukazungumza, tukakuja wakabeba hiyo ring wakapeleka Nairobi kwenda kuifanyia repairs. Lakini so far hiyo repair haijaisha. So labda ikiisha ndio tutakuja kupata ring yetu sisi kama Mombasa County Boxing Association. Lakini kwa sasa inakuwa ni challenge sana ku host ring, I mean ku host game, kwa sababu ring ile ambayo iko unapata maybe charges zinakuwa juu sana, ambao inakuwa tricky kwa kwetu sisi kwa sababu hatuna ufadhili. Naam.
Labda wachezaji wangapi haswa labda wanafaa kucheza katika ring na Ring labda ama mchezo wa boxing unachukua dakika ngapi? Tunaona kwamba mpira wa soka unachukua dakika labda 90 pamoja na zile labda za ziada. Mchezo wa ring labda unachukua how many hours labda ama minutes?
Boxing ni game ambayo ni raundi tatu. Na katika kila raundi tatu kuna dakika tatu tatu. So utapata kwamba ni dakika 9 na kuna zile kurest ya 1 minute. Yeah. So utaona ni roughly ukiweka tatu na tatu na tatu, hiyo ni dakika 9 na hizo mbili inakuwa ni dakika 11 kwa bout moja hiyo.
Labda vifaa gani ambavyo labda vina ama wale wachezaji hupewa kuhakikisha kwamba labda dakika ya mwisho tutapata watu ambao wameweza kuumia ama mchezaji huyu mmoja ama wa pili ameweza kuumia? Vitu gani haswa mnazingatia kuhakikisha kwamba iwapo wachezaji wanamaliza, manake hatujaingia hapo kuumizana, tumeingia hapo kutafuta labda nani ambaye ni mshindi.
Naam. Yeah. Sasa kwanza, kitu ya kwanza ni sheria, si kwamba ati nini, ni sheria kwanza. Boxer akiingia kwa ring lazima akuwe na mouth guard. Mouth guard ni ya kuzuia maybe cuts kwa mdomo na kila kitu. Then kitu ya pili, boxer lazima akuwe na protector. Protector nafikiri inamzuia huku sehemu nyeti, ndio jamaa asije akateremka chini akampiga bahati mbaya, akampiga underbelt. Yeah. And then kama ni watoto wadogo na mabinti zetu hawa, lazima wakuwe na headgear. Headgear ambao wanavaa ya kufunika kichwa. So hizo ndio protective gears za boxing, yeah.
Labda Evelyn, kuja upande wako kwa mara nyingine tena, labda kuna kitu ambacho so far umewahi kutana nayo katika boxing ukasema kwamba labda ukatamani hata kulose hope kucheza boxing?
Kwangu hapana, maana ni ile passion na nafurahia sana kwamba kocha alinipea hiyo chance ya kutrain, kwamba ni ile passion. Lakini wale wengine wanaokuja wakidhania rahisi, wakipiga zile tizi mara ya siku ya kwanza, mara ya pili, tatu, yualemewa.
Labda hujaiwekelewa labda ile ngumi kwenye kichwa ukasema hapana kabisa, tosha?
Nimewahi tukifanya sparring kidogo, lakini yeye anipea motisha, kesho najua napaswa kurekebisha nini.
Labda katika boxing hakuna ile kupandisha hasira kwa, nimepigwa, labda hasira labda katika boxing?
Hapana, kitu ya kwanza coaches wanazingatia ni discipline. Tunafunzwa discipline. Hata kama una shida zako za hasira, basi pale ni game. Tuko na ile discipline, lazima umaintain hiyo discipline.
Na mpenzi mtazamaji, kumbuka ni wageni wangu ambao wanajaribu kuelezea boxing kwamba si mchezo ambao ni kupigana, bali ni mchezo wa labda kujivinjari tu na kuona nani ni mshindi haswa. Boxing si njia moja ya kukua trained kwamba ukienda kule nje piga watu jinsi ambavyo unataka. Coaches, labda hapa katika kaunti ya Mombasa kuna mambo ambayo yanaendelea endelea hapa na pale kwamba huenda labda yule chairman wa boxing anakumbwa na mambo ya hapa na pale, sijui kama ni ukweli ama ni fununu tu.
Sasa mimi kitu mimi naweza sema, unajua mahali watu wako wengi huwa hapakosi siasa. Na wewe mara mingi tu ukiwa huko mahali, sio watu wote watakupenda. Kuna mwingine atakuchukia bila sababu tu, si kweli? Lakini mimi namtambua chairman wangu Abdusalam, huyu ni chairman wangu na anafanya bidii sana, anafanya mambo mengi sana kwa boxing pia, si kwamba mimi siwezi nikamdiscredit ati kwa sababu ya nini na nini. Mimi sina shida yote na yeye. Sasa kwa sababu yeye pia ako na kazi zake na mimi na kazi zangu. Yeye ako na shughuli zake mingi tu, lakini mara mingi tunawasiliana. Kila time tunapigiana simu, tunaongea. Kama kuna any move tunajua tutasonga hapa, tutaenda hapa. So ukiona kama kuna watu labda wanafanya siasa, au ni watu ambao ni watu wamekosa mwelekeo. In fact sisi tulipo inherit hiyo office, boxing ilikuwa kwa hali mbaya sana. Ilikuwa kwa hali mbaya, kulikuwa kuna mambo mengi sana yani yamekoseka. Saizi angalia kwa mfano kama mimi naweza nikakwambia mimi nilichaguliwa kwa National Office 2019. Na from 2019 hakuna game yoyote, league yoyote ambao boxers wa Mombasa wamekosa kwenda kucheza. Unaona? Nafikiri hiyo ni hatua mzuri sana. Si tunapata exposure kila time, watu wanaenda Nairobi, watu wanaenda Nairobi kucheza, watu wanajipima nguvu. Kwa hivyo na hiyo yote ni ushirikiano yangu mimi na pia Abdusalam na National Office. Kwa hivyo ukiona watu wanaongea, wengine wanaongea hivi, hiyo ni hao ni watu tu ambao wanapenda tu kuweka siasa kwa mahali ambapo haifai pia kuingiza siasa.
Maanake tumeona katika timu ya taifa ya Kenya haswa na michezo mbalimbali kama vile soka inakumbwa na mambo ya hapa na pale ambayo wengi wamesema kwamba ni kisiasa. Haswa tunapozungumza hivi sasa ligi ya Kenya FKF Iliweza kubanduliwa yule ambaye ilikuwa kiongozi ama ile timu nzima ya FKF. Kwa sasa tunaongozwa na FKF. Labda katika timu ya boxing pia, jinsi ambavyo umesema kuna labda mambo ya hapa na pale kidogo kidogo.
Yeah, boxing unajua boxing kuna mambo tu mengi. Unajua kama kwa mfano sasa Mombasa, hiyo nitatoa tu mfano hai. Mombasa kwa kusema kweli sisi tuliingia kwa ofisi na kulikuwa kuna wale maybe walikuwa pale pale baadaye. Unajua lazima hawajaridhika na ile uongozi wetu. Lakini sasa ile kazi tunafanya imebidi pia wanyamaze kwa sababu wanashindwa ni wapi watu watatukosoa. Umeona? Kwa hivyo hizo ni vitu za kawaida na ni vitu ambazo lazima watu waishi nazo. Naam.
Tumeona kwamba hivi majuzi mwaka wa 2020 timu ya taifa imeenda kule katika Tokyo Olympics na haikuweza kufanya vyema. Labda kuna changamoto ambazo labda zinaingia katika timu ya taifa pia, ama kuna kwenda vipi? Maana unakuta kwamba timu ya soka tunavyozungumza hivi sasa kule Cameroon haikuweza kufuzu kufika kule. Tumeona kwamba riadha pia kuna mambo ambayo yameweza kuingia ingia. Labda nini haswa tatizo ambalo liko Kenya kwa sasa? Manake taifa si kama hapo awali. Harambee Stars saizi si Harambee Stars kule mwaka wa hapo awali. Timu ya riadha ya sasa si hapo awali. Boxing tumeanza kuona kwamba mambo yanaingia ingia pia. Je, taifa inafaa kufanya nini haswa ili kuhakikisha kwamba tunapiga hatua katika mchezo wa boxing?
Sasa kwanza kuhusu matokeo hii ambao labda unaongea. Mimi juzi nimekuwa Serbia kwa World Championship mwezi wa 11 last year. Na nafikiri utapata kwamba timu zote za Afrika nafikiri zilibanduliwa. So sio Kenya peke yake.
Sio Kenya peke yake.
Na pia tusisahau ya kwamba kulikuwa na ugonjwa wa COVID ambao ilikuja ikaingia na iliingia kwa wakati mbaya sana. Hakuna mtu alikuwa ana anticipate kwamba hiyo kitu itakuja. So baada ya COVID kuingia, serikali nafikiri pia kuchukua zile measures za yani zile tahadhari, sports ikasimamishwa. So watu walikuwa hawatrain kabisa, watu walikuwa wametulia. So ilipofunguliwa sports, ilifunguliwa sports but ilifunguliwa pia na masharti kadhaa. Umeona? So ile kitu ilifanyika, ukiangalia wenzetu kule ma Europe wapi wapi, wale jamaa walikuwa wanacheza ma games, walikuwa wanaenda ma continent zingine wakicheza wakirudi. So sisi tulikuwa tumejiground, lakini wao wanaendelea na michezo yao. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukalaumu sana mambo mengi, lakini tunaweza sema ni COVID ndio ilitufikisha hapo. Lakini saa hizi mimi naona watu wameanza kushika kasi na tutarudi sawa.
Labda nikikuja kwako Evelyn, shughuli zako labda ya kisiku pamoja na mazoezi, huwa unajipanga vipi ili kuhakikisha kwamba una balance labda mazoezi na kuhakikisha pia unafanya shughuli yako ya hapa na pale?
Apart from boxing, mimi ni mwanafunzi katika TUM. Mimi niko hapo Technical University of Mombasa. I'm pursuing Bachelor of Technology Civil Engineering. So kwa siku inakuwa kwamba kama ni siku ambayo niko na classes, maana ni weekdays hizo. So unakuta kwamba ninatoka classes zangu zinaisha around 5 p.m. So hiyo ndo wakati ambapo nayo tunaenda kutrain. So ninajitahidi kwamba nitatoka shule mapema, nikimbie ni change kidogo na sasa ndo niende nikatrain. Lakini zile siku ambazo nimeshikika sana shule inabidi nisifike, lakini nafanya kitu hiyo siku, nafanya tu exercises. Unakuta kwamba siku haijaenda.
Kando na katika kaunti ya Mombasa, labda ushaienda labda wapi kuparticipate katika mchezo wa boxing?
Bado niko bado kuparticipate, ni game ambayo tuna anticipate February Nairobi.
Mpenzi mtazamaji, ni Evelyn ambaye anatuelezea jinsi ambavyo huwa anajipanga kuhakikisha kwamba anafanya vyema katika mchezo wake. Kumbuka ni kitu ambacho kikuwa ndani mwako, unajaribu kuona moja mbili tatu, je, nitajipanga vipi ili kuhakikisha kwamba anaweza kufanya vyema katika mchezo huu. Kwa hivyo labda tutakimbia katika mapumziko kidogo, kisha tutakapokuwa narejea tutakuwa nazungumzia tena moja mbili tatu ili kuhakikisha kwamba unaelewa mchezo huu wa boxing ni mchezo gani.
Niko kwa kona, niende wapi? Nitoke kwa kona kabisa.
Ah, usimame tu kwa.
Muangalie mwingine hapa ya kukaa, mahali mwingine hapa. Peleka pale vile. Mimi niko kwa kona.
Oh, wewe ndio referee. Wewe ndio referee.
Vile unajua, mimi niko hapa kwa kona, niko kwa kazi yangu.
Sikujua uko kwa kazi yako ndio maana. Pole.
Shafi Bakari. Baadaye nitakuwa nikimfanyia official introduction. Shafi Bakari alianzia vibaya zaidi kuliko hawa vijana, lakini leo hii ni champion Afrika nzima. Shafi Bakari yupo kwenye ukumbi huu. Mama Nuru Sadat, Mama Tamashati, diwani mtarajiwa, tarehe 9 ya mwezi wa 8, siku kama ya leo, saa kama hizi, kura zitakuwa zimemaliza kuhesabiwa. Mama Nur atakuwa amepatiwa cheti kama diwani rasmi. Sasa kwa radio akimwaga mwaga sera zake za Mjambere kuanzia tarehe 8. Kwa hivyo tumtegeshee tuweze kumtia moyo. 94.2, 94.2.
Boss TV, where inspiration strikes.
Hello, boys. It's so nice to finally meet you in person.
Let's roll.
Boss TV, where inspiration strikes.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya runinga ya Boss, matukio viwanjani. Nami Zewedi Mangeni Collins ama Collins Zewedi. Kumbuka tunaendelea naye mkufunzi wa boxing katika kaunti ya Mombasa ambaye pia ni naibu ama assistant coach for Kenya Federation ya boxing katika kaunti ya Mombasa pia, ambaye anaelezea mengi kuhusiana na boxing. Kumbuka boxing tunasema kwamba si mchezo ambao ni mbaya jinsi ambavyo labda wengi mnaweza kuwa mnafikiria. Boxing ni mojawapo wa mchezo ambao ni nzuri sana, manake inaleta ile body fitness pamoja na mengi katika afya ya mchezaji ama ya binadamu. Kwa hivyo iwapo una swali lolote Moja kwa moja katika nambari iliyo chini ya runinga yako unaweza wasiliana nasi ili tuweze kuona jinsi ambavyo mchezo huu wa boxing ulivyo. Kwa hivyo asante sana coaches, tunaendelea moja kwa moja na swali langu ambalo linakujia moja kwa moja ni kwamba je, mchezo huu wa boxing labda una faida yoyote kwa yule mtu ambaye anacheza?
Mchezo wa boxing ina faida mingi tu. Ina faida mingi tu kwa sababu mchezo wa boxing, kitu ya kwanza itakupatia fitness ya mwili, utakuwa fit pia kiafya na kila kitu. Then mchezo wa boxing kwa kusema kweli, kama maeneo ambayo nimetoka Kisauni, nafikiri ni wazi kwamba Kisauni imekuwa ni sehemu ambapo vijana wanaingilia sana mambo ya mihadarati na mambo ya uhuni huni. So kuna vijana wengi sana wamepata faida kwa boxing kwa ile strip ya Kisauni. Wengi wamechorwa majob, kama ni polisi, kama ni jeshi, ni wapi, na hiyo tumeona. Kwa hivyo mchezo wa boxing ni mzuri na pia inasaidia kwa sababu mtoto once ameenda gym, akirudi atakuwa amechoka sana, hawezi tena akakuja akaingia kwa yani stori za mtaani, itabidi aende apumzike. So inasaidia. Naam.
Labda kuna baadhi ya umuhimu ama changamoto haswa ambayo kaunti ya Mombasa inapitia kutokana na boxing. Tumeona ring ni mojawapo, labda kuna changamoto nyingine. Unapozungumzia changamoto unakuta kwamba katika mchezo labda wa soka ambayo wengi wanaitambua sana, utakuta kwamba wanasema kuna changamoto ya viwanja. Je, nyinyi mnaweza sema labda kando na ring labda kuna changamoto ingine?
Changamoto tuko nazo pia kama mbali na ring ni tuko na shida ya ma social halls. So unakuta kama mimi sasa, mimi klabu yangu tuna train kwa shule pale Mlaleo Primary School, na ni kwa unajua kwa shule ile ni class. So inamaanisha ukiwa na critical assignment hakuna vile unaweza ukaingia kutrain watu tuseme kama asubuhi ama kutrain watu saa ngapi, kwa sababu watoto wako shule. Na ile kitu serikali ya kaunti yetu ya Mombasa ingejaribu kuemphasize ni kuweka ma social halls. Angalia Kisauni, kama Kisauni social hall okay, sasa tunaweza sema ziko ngapi? Unapata social hall sijui kama iko, mimi nafikiri hakuna katika Kisauni constituency. So inatakana waweke sana ma social halls kama vile wameweka Changamwe, kama vile kuna hizi za Nyali. Hiyo itasaidia sana kwa mambo ya vijana kutrain. Naam.
Nadhani itakuwa jambo nzuri sana iwapo mtaweza kufuatilia hawa viongozi, maanake utakuta kwamba msimu huu ni msimu wa siasa. Tumeona wengi sana wakiingilia sana masuala na soka ama mnaweza waeleza kwamba ama iwapo wataweza kuangalia sana sana mambo na zile social odds ambazo unajaribu kuzizungumzia, itakuwa jambo nzuri sana, maanake huu ndio wakati wa kuweza kuwapata wale viongozi ndiposa muweze kupata faida, maanake utakuta kwamba wengi wamezamia sana katika soka, labda hawaelewi kwamba kuna mchezo huu katika kaunti ya Mombasa ama vipi.
Unajua kitu moja nitaweza nikakwambia ni kwamba boxing nafikiri haiwezi kuwa vibrant wakati wa campaigns peke yake. Then baada ya campaign kila kitu imenyamaza, inakuwa dormant. Hiyo nafikiri ni makosa sana. So ile kitu ingefanyika, kungewekwa policies, kungewekwa ikuwe ni kama sheria kwa hizi hawa ma MCAs ndio wa drive hiyo point kwa county government, ikuwe ni kitu ambapo hata nyakati za campaign, nyakati si za campaign, mambo inaendelea. Naam.
Labda kutokana na ule mchezo ambao ulikuwa unaendelea pale Kadongo, kulingana na mtazamo wako uliona kwamba labda kuna vijana ambao kweli wakipewa nafasi ama wakipata ile sponsorship wanaweza fika mbali?
Nafikiri kwanza kabisa ningependa kwanza nikukumbushe kwamba mimi klabu yangu ilikuwa ni namba 2 na klabu ya Transfix walikuwa na boxers ambao ndio kidogo walitushinda, na tuko na vijana wengi sana ambao wakipata nafasi, kwa kusema kweli, wataweza kufika mbali. Unajua talent huwa unaanza kuiona mbali sana, na utaangalia kijana ujue huyu kijana akona hiyo passion na hiyo kitu, na akipewa nafasi anaweza akafanya mambo. Angalia kwa mfano kama vijana kila time tukienda gym wanatuambia tunataka game, tunataka game, tunataka, inamaanisha kuna kitu hii inawa drive. So wamependa ile mchezo na wakipewa nafasi watafanya, yaani watafika nao mbali. Naam.
Kwa hivyo iwapo labda kuna mtu ambaye anataka kujiunga na mchezo huu, labda tuseme kwanza, mnazingatia umri wa miaka mingapi ndio labda mtu aweze kujitosa katika mchezo huo, na labda atatumia njia ipi kuhakikisha kwamba anafikia kupata mahali ambapo training inafanyika?
Sasa nafikiri sisi kama Mombasa County Boxing Association, club zetu zinakata cross Mombasa County yote. So tuko na clubs kwa kila sehemu. Changamwe tuko na vilabu, hata si moja, Bomu iko, kuna Havanas, kuna wapi, vilabu ziko. Tukienda Likoni kuna vilabu, tukienda hapo, tukienda maeneo ya town, Majengo, wapi kuna vilabu, kuna Mbaraki, kuna nini Likoni hivyo, Kisauni, unaona? Shanzu tuko na vilabu. So itategemea ule mtu anatoka maeneo gani. Kwa sababu huwezi ambia mtu anakaa Shanzu akuja train Changamwe. Hiyo itakuwa pia unampunish kwa mambo ya fare na nini na kila kitu, unaona? So mtu akiwa anataka kujiunga, yeye ni maybe yuko pande gani, ile kitu atafanya ni labda tu awasiliane na sisi ndio tutamuelekeza kwa ile club ambapo atatrain. Naam.
Labda so far coaches, wewe kama mkufunzi, labda wachezaji wako wangapi hasa wamecheza katika timu ya taifa na labda nje ya taifa la Kenya?
Mimi personally nimekuwa na kijana ambaye anaitwa Mohamed Ali, amewakilisha Kenya. Amekuwa katika hit squad. Na in fact hata nilikuwa naye mpaka camp, kwa ile camp ya kwenda Morocco. Yeah, so ni kijana ambaye alionyesha matumaini na nilianza tu kumnurture polepole. Tulikuwa na games zile za Dar es Salaam, zile za East African Club Championship, ambapo ndio ilikuwa tena stroke the Mayor's Cup. Hizo hizo nilikuwa nachukua kijana nampeleka, tumeenda karibu mara tatu. Ya kwanza alitoka mikono tupu, ya pili alikuja na bronze, ya tatu akakuja na gold. So hivyo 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 huyu kijana alienda akakuja akacheza intermediate, akapita hiyo kiwango ya intermediate, ndio akaingia National League. National League hapa ndio alikuja akaonekana, akaingia kwa timu ya taifa. Nafikiri alisafiri mpaka na timu akaenda India na alicheza vizuri sana. Naam.
Mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unamsikia mkufunzi wa Chaos hapa katika kaunti ya Mombasa, ni mkufunzi ambaye ameshawahi fika hadi kule Serbia kutokana na mchezo huu wa boxing. Kila wakati huwa nakueleza kwamba mchezo unaweza kupeleka mbali. Hivi tunavyozungumza, Jendrix Shikango, mchezaji wa Vihiga Queens, atakuwa anasafiri hapo kesho kuelekea Turkey baada ya yule goalkeeper kuelekea kule Ufaransa. Kwa hivyo iwapo una talanta yoyote, talanta inalipa. Talanta itafanya ukuwe exposed ama kwenda katika sehemu tofauti tofauti. Nasikia kwamba boxing ni mchezo mwingine ambayo hupeleka watu mbali. Kwa hivyo iwapo una talanta yoyote, una feel kwamba unaweza cheza boxing, utakuta kwamba ni mchezo mzuri sana. Katika hivi majuzi mwaka wa 2021 kule Tanzania, Kinshasa, boxing uliweza kufanyika. Utakuta kwamba Wakenya waliweza kupata gold moja, hiyo silver moja pamoja na silver tano pamoja na ile bronze sita. Kwa hivyo timu ya taifa huwa ifanye vibaya sana. Msimu wa corona tunakuta kwamba ndio umetuadhiri sana, na yote 9 10 na kisha ama na matumaini kwamba wataweza kufanya vyema kwa michuano ambayo inakuja, manake mwezi ujao kuna michuano kadha wa kadha ambao utakuwa unaratibiwa kusakatwa katika eneo la Tanzania, pia kule Tunisia pia kutakuwa na baadhi ya mashindano pia kule. Nikirudi kwako Evelyn, labda unaweza himizaje yule msichana ama kwanza kabisa wale ambao wanakuona kwamba unacheza boxing wamekuchukulia vipi? Je, wanaona kwamba ni nzuri ama kuna mambo ambayo wanaona kwamba je, msichana kujitosa katika boxing?
Kwa wengi wanaichukulia kama kitu masculine, kwamba ukifanya boxing unakuwa ni kama kidogo wewe si mwanamke vile, yani wewe si unakuwa kwamba feminicity haichukulii sana boxing. Lakini naweza waambia ni mzuri kwa fitness. Kila mtu yuataka fitness, uwe msichana uwe kijana, ni mzuri kwa fitness na pia ni game kama venye wale hucheza football, pia boxing ni game. So kwa wale naweza wahimiza waingie, hata kama hutaingia upigane, basi ingia for fitness.
Labda wengi hawakuogopi wanaposikia kwamba unacheza mchezo wa boxing. Labda mtu akikukosea anaona ah, hapana, ama siwezi jaribu kumkosea manake huyu ni wa boxing, anaweza nimaliza vibaya sana.
Haya. Tuseme hawaniogopi, tuseme wanakuwa challenged. Kwa sababu haelewi kwamba unaenda leo, unaenda leo, unaenda unafanya hizo tizi zote, ana feel challenged. Naelewa kwamba ni hiyo, hawaniogopi, siwafanyi hawaniogopi. Maana wanajua sisi hatufanyi kupigana, sisi hatupigani mtaani, tunaifanya ile kama game.
Labda unaweza muhimizaje yule msichana mdogo ama yule mtu ambaye anataka kujitosa katika masuala na boxing, labda Afanye vipi ili kuhakikisha kwamba anaupenda mchezo huu ama anajitosa katika mchezo huu?
Basi nimwambie kwamba hakuna kitu rahisi, hata football si rahisi. Ukiingia pale lazima uperfect skills zako, the same way na boxing. Ukiingia usingojee siku ya kwanza ya pili uko unajua kila kitu. Trust the process, na akiingia ajue kwamba ni game. Ni game na iko na opportunities zake. Inaweza mtoa mbali na inaweza mpeleka mbali.
Kando na mchezo huu wa boxing, labda kuna mchezo mwingine ambayo umeweza ushawahi jaribu ama una uwezo pia?
Martial arts nilijaribu sana taekwondo, lakini ni ile miguu kidogo sikuwa sawa.
Hii inamaanisha kwamba wewe ni mambo tuna viungo sana sana.
Yeah, nilijaribu taekwondo na pia nilijaribu karate.
Mpenzi mtazamaji, ni Evelyn ambaye ni mojawapo wa wale wapiganaji, si wa kukupiga kukuumiza, lakini ni katika mchezo ambayo ameweza kuipenda sana sana. Coaches, labda kutokana na mchezo huu, labda unaweza sema kwamba faida gani ambayo umeweza kupata kutokana na mchezo huu kama coaches, na labda kwanza kabisa coaches, ushawahi cheza boxing kweli?
Mimi nimecheza boxing. In fact nilianza boxing nikiwa na 13 years. Nilianza boxing nikiwa Nairobi, nikacheza. Then nilipokuja hapa Mombasa, nimewakilisha sana timu ya Mombasa. I mean by then ilikuwa ni Coast, kwa hizi mpaka ma National League. So nimecheza boxing na najua nikiona boxer akikata weight najua vile ana feel juu mimi nishakuwa hapo.
Boxer anahitaji kuwa na mwili mkubwa ama boxer na mwili wowote unakubalika?
Boxing unajua tuko na weight categories. Tuko na light fly ambao ni kilo 49.
Aha.
Tuko na baada hapo tuko na fly, yani tunaenda hivyo mpaka heavyweight mpaka super heavyweight. So itategemea na ile category ambao uko, ile weight yako iko gani, itafit kwa ile weight ambao inatakikana. Naam.
Labda ulipiga hatua hadi sehemu gani katika mchezo wa boxing, na nini haswa ilikufanya uone kwamba unaweza cheza boxing?
Mimi kwa kusema kweli naweza sema niliingia boxing lakini nilikuwa mtoto, niliingia for the wrong reason.
Aha.
Lakini baadaye nilibaki kwa boxing for the right reason. Kwa sababu mimi kwa kusema kweli mi nikiwa mdogo, nikiwa primary hapo, tulikuwa tuko na ile mambo ya kwamba ikifika nyakati za mkichokozana na watoto wenzako, jamaa anasema wewe nitafunga na wewe, nitafunga na wewe, hiyo vita itangojewa mpaka mfunge shule.
Kabisa kabisa.
So mimi tuliwahi kosana na jamaa, alichukua vitabu zangu akararua, jamaa akanipiga, akaniambia tena atafunga na mimi shule. So ilienda hivyo, ilipofika siku ya kufunga shule kweli alinipiga mbele ya wanafunzi na nini na nini. Sasa nilisikia vibaya sana. But kuna kijana mmoja mimi sitawahi msahau, huyo jamaa alikuja akakuwa champion, akakuja akakuwa world champion, anaitwa Samuel Kamau. Alikuja akaniangalia akaniambia, sikiza kijana, wewe kile kitu tutafanya, mimi nitakupeleka gym utatrain. Nitakupeleka gym utatrain na utampiga. So nilienda akanivuruta vuruta sana gym, nikatrain, nikatrain. Huyu kijana nafikiri ilifika mahali sasa haniwezi tena. But baadaye nilikuja nikarealize ile kitu ilifanya nikaingia boxing, niliingia for the wrong reason, lakini nikaona hapana, sasa hii ni wachane na hii mambo ya vita. Ndio sasa nikabaki kwa boxing. Ndio sasa unaona na nature hizi talent za hawa vijana wengi sana nimewasaidia, kwa sababu wengine walikuwa wameharibika kabisa, wameingia mambo ya madawa ya kulevya, wakakuja wakarealize kweli wako kwa njia mbaya, nimewaweka kwa boxing mpaka saizi wengine ni watu wanajielewa. Na in fact saizi niko na kama club yangu KOs, niko na jamaa mmoja ambaye anaitwa Dalton Grant. Yeye ako na Dalton Grant Academy yuko London. Tumekuwa tukiwasiliana naye sana, tukicommunicate naye karibu, na ameniambia, mimi nimemwambia baadhi ya changamoto ambayo tuko nayo, kwa sababu baadhi ya changamoto ni vijana kusoma pia. Sababu unapata kijana anakuja gym, unapata masomo pia haendi pia vizuri kwa sababu ya nini? Amekosa maybe fees hakuna. So nimeongea na Dalton Grant, wamesema watapatana na club yangu kama KOs Boxing Club, then tutaona vile tutasaidia vijana through education na exposure kuwapeleka London kwenda kucheza game. So possibility hii mwaka mwisho mwisho vijana wangu wanaweza anza kwenda London wakicheza magame wakipata ma exposure huko. So itakuwa ni a good start kwa life ya hao maboxers, watajisaidia sana kwa mambo mengi.
Aha.
Naam.
Kama Boss TV pia tuko tayari kufika kule London pamoja na wewe coaches.
Haina shida, haina shida, asante.
Masuala la kufunga na mimi na nani, Pia nami nishaipatana naye. Kuna jamaa alisema nitafunga na wewe hadi usiku, sikuweza kwenda shuleni. Maanake nilijua mimi kwisha. Lakini kumbe kama ningekuwa najua mambo na boxing kiasi kiasi, labda ningeenda shuleni. Labda kucheza jinsi ambavyo nakaa hivi naweza kuwa mmoja wa boxer.
Unaweza train ukacheza weight ya bantamweight ama nini, unaweza cheza bantam ama flyweight tena mzuri tu.
Na boxing huwa mtu anaumia ama unajua naona mtu anaekelewa ngumi. Je, huwa inaumiza ama gloves wakati mtu anavaa? Labda hiyo gloves ni spongy ama?
Unajua game yoyote mtu huumia. Hata game zile za kukula, kuna game zingine mimi huwa naona kule bara jamaa wanashindana kula. Jamaa pale wanasima na ikakuwa ndio hivyo. Boli pia watu teguka hata miguu na nini na nini. So hiyo ni kawaida. Kuumia huwa tunajua injuries ziko. Lakini sasa watu tunajaribu to manage hizo injuries. Naam.
Mpenzi mtazamaji, umesikia kwamba boxing unapojitosa pia kuna mambo ambayo ni ya kawaida tu. Ni kama maisha pia, kuna yale changamoto na kuna mazuri ambayo yanajitokeza hapa na pale. Kwa hivyo ni kama mpira pia wa soka, kuna injuries, kuna yani kila kitu kiko. Kwa hivyo ni mchezo ambao unapojitosa, jitose kwa moyo wako wote, manake ile consistency ndio itakufanya uweze kupiga hatua. Evelyn, labda yule msichana ambaye ameamua kujitosa hivi sasa, umesema kwamba wewe ni mtu ambaye labda uliona kwamba passion ilikuwa katika boxing. Huyu labda ameingia tu hivi, afanye nini ili kuhakikisha kwamba ni kabisa kabisa?
Consistency muhimu na ajitolee, ajue kwamba itakuwa rahisi, kwamba hizo tizi hazitakuwa rahisi, lakini ile ajitolee.
Consistency. Coaches, labda mazoezi ni kupigana ama kuna vitu vingine ambavyo unafaa kufanya ndio uingie katika boxing? Labda unapofanya mazoezi unaita mmoja kuja tufanye mazoezi hapa, ama ni vitu gani haswa kuleta misuli iwe strong labda?
Ile kitu iko ni kwamba
Manake katika mchezo wa soka labda unaona kwamba kuna kupiga gym, labda katika kukimbia. Boxing inahitaji vitu gani kama mazoezi?
Boxing ni mazoezi. Kitu ya kwanza, boxing lazima iko na mazoezi yani ya kila aina. Kuna road run, lazima uende road work. Kuna training ya gym ambao ni endurance training, kuna training ya kawaida. Lazima ujue nini punches, lazima ujue ukue technically and physically fit pia and tactically pia ukue fit, unaona? Kwa hivyo boxing iko na mambo mengi na lazima utrain. Na kitu moja ile iko ni kwamba ukitaka kuwa champion, ile kitu iko, mimi hata huambia watu wangu kwa gym kwamba ukitaka kuwa champion you must train. Kitu ya pili you must endure pain, na kitu ya tatu you must never complain. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya lazima. Ukitaka kuwa champion lazima ufanye mazoezi. Lazima uendure pain. Mazoezi ya boxing ni ngumu, so lazima uvumilie. Na uache mambo ya kulalamika, oh sijui nini, mimi jana nilitrain niliumia sijui nini, wachana nao. So hapo ndio utakuwa champion.
Masuala na wachezaji wa boxing labda kubadilisha uraia, sijui kama inafanyika ama ni fununu pia tu kwamba unakuta wachezaji wengi wanaamua kwamba labda niende katika taifa lingine lakini si hapa Kenya. Labda kucheza ni ukweli ama ni fununu tu ambayo inaendelea?
Unajua, wacha nikwambie, nafikiri katika maisha watu kufukuzia maisha, kila mtu huwa anataka mambo mazuri. Na naweza sema ni bahati mbaya sana kwa sababu zamani tulikuwa na Kenya Breweries, hizi ma corporate companies ambao zilikuwa zinaajiri boxers. So unakuta kulikuwa na Kenya Breweries, kulikuwa na Kimbo, kulikuwa na KCC, zilikuwa nyingi tu. Kulikuwa na KPA yetu hapa, tulikuwa na, yani zilikuwa mob. Sijui nyakati za zamani kulikuwa na, yani hizo makampuni zilikuwa mingi, niseme kwa ufupi. But unapata saizi wote walijiondoa boxing tena waajiri watu. So unapata boxers wako wengi. Watu sasa wanategemea polisi na jeshi na prison na Kenya Prison. So unakuta recruitment ikija, ukiangalia unapata boxers wamechorwa watatu Kenya nzima ama wanne Kenya nzima. Hao wengine wataenda wapi? So ndio unapata watu wengine pia wanaangalia, kila mtu anatafuta opportunities. Akipata opportunity ya nje atafanya nini? Sitabidi aende. Yeah.
Labda Evelyn, nikirudi kwako, katika mchezo wa boxing, azimio lako ni kwamba siku moja ufike katika kiwango gani ama eneo gani?
Ni dream ya kila boxer akitrain kwamba anataka siku moja akuwe world champion.
Maanake unajua labda kuna labda wengine wanaweza train aseme kwamba nataka tu niwe na mwili ambayo mtu akinichezea basi tunamalizana.
Basi hata huyu akifika pale akitrain, akicheza game moja mbili, naamini atakuwa na ile dream ya kufika world champion. Yeah, so naamini kwamba siku moja nitafika world champion.
Kwa hivyo wewe pia unataka kuwakilisha Kenya haswa katika mataifa mengine kule nje?
Yeah, now.
Coaches, vyakula ni kawaida tu kwamba ukipatana na githeri pita nayo. Hakuna sheria hapa na pale kwamba kuna vyakula ambavyo vitakuadhiri kiafya.
Kwa kusema kweli hakuna chakula ambayo itakuathiri kiafya kama ni chakula ambayo ni mzuri na inastahili kuliwa. Kitu mbaya ni hizi kutumia hizi mihadarati na maybe ulevi na vitu kama hizo, but chakula nafikiri haina shida. Yeah.
Tunapotazama sana sana runinga zetu tunakuta kwamba watu wa kule Ulaya ama tuseme bara ya Ulaya utakuta kwamba inasemekana kwamba nile watu wengi wanaipenda kuita wrestling. Sijui kama maanake tunashuhudia kwamba kuna yule ambaye anajitokeza kule nje na kuingia ndani kusaidia mwenzake. Labda inaruhusiwa ama kuko vipi?
Hapana, kwa boxing hiyo hakuna. Kwa boxing hakuna.
Which means wrestling na boxing ni different.
Ni vitu tofauti sana. Sana, tofauti sana na.
Na mchezaji wa wrestling pamoja na wa boxing, labda wa boxing anaweza cheza wrestling ama wa wrestling anaweza cheza boxing?
Hawezi cheza. In fact, kama boxing hata sheria iko. Kwa mfano kama unacheza hizi martial arts, kama tuseme karate, taekwondo. Unajua kitambo transit uingie kwa boxing lazima uchore barua, kuna muda ambako kae ndio sasa uweze kuruhusiwa kuingia kwa boxing. So unapata ni vitu tofauti.
Aha.
Naam.
Labda tu katika maneno moja mbili tatu ya mwisho mwisho kwa Chase, labda unaweza penda kuambia nini aswa wa Kenya, pamoja na labda msaada labda wowote kutoka katika labda mfadhili yoyote, labda unaweza uambiaje?
Mimi naweza nikaambia Wakenya kwamba boxing ni mchezo mzuri, na kama unataka kujoin boxing nafikiri hata usifikirie. Jaribu ujikakamue, utafute vifaa kidogo za mazoezi, ujoin boxing. Kitu kingine mimi naweza nikaambia wafadhili, mjitokeze msaidie hii boxing. Hii sport ni sport mzuri na inasaidia vijana wetu. Kwa hivyo sisi kama Mombasa County tuna lack boxing ring. Vilabu ziko mingi, watu hawana hata vifaa. Ukiingia unapata watu wanacheza na gloves ambazo zimeshonwa shonwa, ambao ni riski, watu wanapata no cuts. Kwa hivyo tuingieni ndani kwa mavilabu, tusaidie, tununue vifaa tuwapatie. Nunua hata kama ni bandage ama ni mouth guard, peleka hata mbili peke yake kwa klabu moja, itakuwa imesaidia mtu mmoja kwa ile klabu. Naam.
Coaches, kuna mtu ambaye anauliza swali hili kwamba kuna utofauti kati ya boxing, karate pamoja na ile inaitwa taekwondo. Anasema ni wili kutoka kule eneo la Rabai. Je, kuna utofauti?
Tofauti iko kubwa sana. Tofauti iko kubwa sana. Boxing ni tofauti na karate na taekwondo na hiyo wanasema.
Aha.
Iko tofauti kubwa sana. Naam.
Okay, natumai umeweza kujibiwa swali lako hilo. Asante sana ambaye unatufuatilia katika runinga hii ya Boss TV. Kumbuka ni matukio viwanjani. Tumekuwa tunazungumzia masuala ya boxing. Labda Evelyn, maneno yako ya mwisho haswa labda kwa wale ambao wanajitosa sasa hivi na ya aswa kina dada.
Oh, naweza waambia waingie boxing. Boxing ni game nzuri, ni game safe na ni game inaweza iko na opportunities.
Aha.
So waingie, ni game poa. Wajiunge wengi. Tunatakiwa tukiwa wengi tunaweka na motisha.
Aha. Labda ni nani katika taifa hili labda unasema kwamba siku moja natamani niwe kama yeye?
Fatuma Zarika. Fatuma yeah.
Fatma Zarika. Aha. Asante sana mpenzi mtazamaji, amekuwa ni Evelyn pamoja na mkufunzi wake ambao wametembelea leo katika runinga hii ya Boss, matukio viwanjani, kuhakikisha kwamba wanatupa taswira na picha kamili kuhusiana na mchezo huu wa boxing. Umeweza kusikia kwamba boxing mchezo ambao ni mzuri. Boxing ni mojawapo ya ajira haswa kwa yule ambaye anashiriki, na iwapo unataka kujitosa, kumbuka kwamba inahitaji ile passion na consistency kama mchezo ule mwingine ama kama maisha. Kwa hivyo asante sana kwa yule ambaye ama kwa nyinyi ambao mmekuwa mnatutazama na wale ambao wameweza kutuma ujumbe. Kwa hivyo tutakuwa nakimbia katika mapumziko fupi, Na coaches nasema kwamba siku nyingine karibu tena.
Asante sana.
Boss TV tunapenda watu kama nyinyi.
Asante.
Watu kama kina Evelyn hapa, watu kama kina coaches. Tunakupenda sana.
Asante, tumeshukuru.
Kwa hivyo tutakimbia katika mapumziko mfupi, kisha tutakuwa narejea kidogo kuangalia je, AFCON imefikia wapi. Labda kabla sijawacha, najua mnaweza kuwa wachezaji ndio wa boxing katika timu ya taifa, labda kando na boxing, mchezo gani labda Evelyn unapenda tena ama una support timu gani labda nchini Kenya, kule Uingereza?
Nafuatilianga football kidogo kidogo. Kuna ingine ni hiyo tu.
Labda kule Uingereza timu gani hivi unaona kwamba, maanake mimi ni wa Manchester, natumai pia unapenda Manchester.
Mimi ni wa Arsenal basi.
Mbona usipende Manchester, timu kubwa?
Timu kubwa, si kila mtu ana timu yake. Mimi ni wa Arsenal ila sifuatilii sana soka.
Coaches, hapa nchini Kenya kuna Gor Mahia, kuna FC. Evelyn?
FC.
FC.
Yeah.
Coaches kule Uingereza
Sasa mimi kule Uingereza, mimi timu yangu ni Man City.
Man City.
Na hata mimi nakuomba sana we kuja Man City, wachana na hiyo.
Labda ukinunua ndakuja na ukuwe na hela nyingi kabisa.
Asante.
Asante sana coaches.
Nimeshukuru sana.
Karibu tena.
Sawa.
Kwa hivyo tunakimbia katika mapumziko mfupi, kisha tutakuwa na rejea kidogo.